Naam, barabara kabisa, umewadia wasaha wa kimichezo ambako tunaangazia habari kemkem za kimichezo, na hapa leo hii nimekuletea yale maudambu udambu bwana ya mchezaji mpya ambaye amejiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, anafahamika kama Lamine Kouma kutoka kule nchini Mali, ambaye ametikisa kiukweli usajili wake kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiwindwa na timu nyingi sana. Tulipata ripoti kwamba hata Al Hilali ni mmoja kati ya klabu ambazo zilikuwa zikitafuta saini ya mchezaji huyu. Sasa nimekuwekea kile ambacho anakifanya Lasine Kouma katika uwanja ambapo tunaona moja ya sifa kubwa ya mshambuliaji huyu ni uwezo wake wa kupiga mashuti ya umbali mrefu sana. Amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuwa na IQ kubwa sana ya kuamua, kwa maana wanakuwa na maamuzi ya haraka, na ukiangalia katika mipira yake mingi sana ni mipira ambayo anapiga mashuti ya mbali ambayo pia yamekuwa na athari kubwa kwa timu pinzani. Kwa hiyo ni sambamba na Stephane Aziz Ki ambaye tuliona kwa kipindi cha nyuma alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuwa na maamuzi ya haraka wakiwa hata kama ni mbali kidogo ya eneo la goli na mashuti yao yamekuwa yakilenga lango. Ukiangalia kile anachokifanya Lasine Kouma ni kile kile ambacho Stephane Aziz Ki amekuwa akikifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo Young Africans tunaweza tukasema kwamba wamepata mbadala wa Stephane Aziz Ki. Lakini pia unaambiwa huyu mwamba bwana ana class kubwa sana ya uchezaji and that's why unakuta hata pale Stade Malien alikuwa ni miongoni mwa captains wa timu hizo, na hata ukimwangalia katika mechi nyingi sana amekuwa yeye ndiye nahodha wa timu hiyo, si tu kwa sababu ya uzoefu, lakini pia ni kwa sababu ya kile anachokideliver uwanjani. Lasine Kouma ni moja kati ya wachezaji hatari na sajili kali kabisa kwa Young Africans. Kwa hapa naweza nikawapa echo na kuonyesha kwamba wametoa mtu lakini pia wamemleta mtu, na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Engineer Hersi Said ni miongoni mwa viongozi ambao wanalijua soka na wanajua ni aina gani wa wachezaji wanatakikana kwa muda gani, and that's why tunaona katika nafasi ambayo ilikuwa ikifikiriwa kwa muda mrefu ni nani atakuja kurithi mikoba ya Stephane Aziz Ki, hatimaye tunamuona Lasine Kouma akiwa amewekwa katika listi ya wachezaji ambao watajiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tuendelee kuungana na Mwaki Sports kupata updates mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri hususan sajili zinazoendelea katika klabu mbalimbali Simba, Yanga, Azam FC, lakini pia Namungo, bila kusahau Singida Black Stars na timu zingine zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Hadi wakati mwingine, kwa sasa tuachie drop comment hapo kwenye comment section.